Swala ambalo Yanga wanalalamikia jamani, kwamba Simba imekataa kuleta timu uwanjani. Simba hatujakataa kuleta timu uwanjani, tunafata sheria na kanuni za mpira, si ndio? Kikawaida timu inapotakiwa kucheza, kama inacheza kesho saa 2 usiku, inatakiwa leo saa 2 usiku ifanyeje? Ifanye rehearsal, ifanye mazoezi. Lakini sasa Yanga wao wanataka kutulazimisha, yani vile wanavyotaka. Sasa huu mpira hauendeshwi na Yanga jamani, huu mpira unaendeshwa kwa kanuni za mpira. Sasa Yanga wasitupeleke vile wanavyotaka, sisi sio mwendo kasi, si ndio? Kwa hiyo mimi niwaombe kwa sababu taarifa wanazotupatia, nisikilizeni basi nimalize. Taarifa wanazotupatia wana Yanga wanasema manager ndo amesema hana taarifa ya Simba kuja kufanya mazoezi. Hana taarifa. Ni kweli waandishi wa habari nyinyi mnaweza mkatoa kabisa taarifa kwamba yani mechi ambayo tumeiandaa kwa zaidi ya miezi mpaka mitatu kwamba manager hana taarifa ya timu kuja kufanya mazoezi. Mnaelewa hilo somo?
Meneja ni wa Yanga kwa hiyo sasa.
Ndio tuwaulize nyinyi wa Yanga mnaosema
Nyinyi ndio
aliyezuia watu wa, nisikilizeni. Simba, nisikilizeni, Simba wamezuiliwa kuja kufanya mazoezi na kisheria au kikanuni itakuwa sisi tufanye nini? Mazoezi. Kama yeye hajui ambacho wamekizuia, sisi tuwaeleze ukweli kwamba Simba hatujaacha kuleta timu uwanjani kwamba tunaiogopa Yanga. Kwanza hata matokeo ya awali mmepewa matokeo na Kayoko, sio Simba kwamba mmeifunga. Goli tumejifunga sisi wenyewe kwa goli la Kijiri. Hatujafungwa na forward yoyote ya Yanga.
Kufungwa, umezidiwa.
Ndio? Kwa mimi niwaombe Yanga waache mihemuko. Kama wana uwezo, dada yangu mwandishi wa habari, samahani kwa kuita dada, mwandishi wa habari, wangeifunga SMR ya goli moja tu wa qualify kwenda robo finali, si ndio? Watu kama hao wameshindwa kuqualify kwenda robo finali, leo wanatoa mapafu kwa ajili ya Simba. Kweli unawaelewa? Mimi niwaombe mpira wa Tanzania kwanza, hatujafikia hatua ya kugombana. Yaani vita, tunatengeneza vita kwa sababu ya Simba na Yanga. Huo ni weledi mdogo. Halafu tunashusha hadhi ya mpira wa Tanzania. Mimi niwaombe
Sasa hizo kwani mechi amezuia?
mapendekezo yangu, mapendekezo na maamuzi yangu. Kwanza TFF, unasikia? TFF wafanye, tusikilizane basi ndugu yangu wa Yanga, naomba tusikilizane, mwenza mtani wangu. Tunachokiombea hapa sasa ni kuihamasisha TFF na bodi ya ligi, si ndio? Hizi tabia tumeshazizoea. Sasa hivi kuna mtu amenifuata akaniambia sisi tulizira kwenye mpira wa Simba na Pamba kwamba ilitokea hichi kitu, baadaye tukakubali tukaingia uwanjani tukacheza mpira. Sasa ina maana wanataka tuishi vile wanavyotaka. Kwa hiyo yale mazoea ndio wanayotaka kuyatengeneza. Dada mwandishi wa habari, leo ukamsamehe mtu kosa fulani likaonekana, atakayekuja kitenda kosa atasema mbona mtu fulani ulimsamehe, si ndio? Mimi nilikuwa naomba na ushauri wangu kwa TFF, kwanza hichi kitu, mimi nimetoka Kilimanjaro, nimetumia gharama. Leo na siku ya 4 nimetoka Kilimanjaro, nina siku ya 4 naishi guest nalipa, nakula, nalala, halafu naondoka bila kuona mpira. Mimi ningeomba TFF, unasikia? Unasikia? Mimi ningeomba TFF, unasikia? Sisi tunaiomba TFF ifanye kazi kwa kufuata sheria na kanuni za soka. Sawa? Tumeumia mashabiki wa Simba, kusema ukweli tumeumia. Jana wanatuambia tumekuja na waganga wako kwenye gari, ukimwambia alete hao waganga hawaleti. Kwa hiyo ina maana unajua ukishakuwa jambazi, hata mwanaume mwenzako ukimwona ana kifua unawaza ni jambazi. Ukiwa maraya, ukimwona maraya anapita unasema huyo maraya mwenzangu. Sasa mimi niwaombe TFF hii swala walichukulia kama la msingi. Kwa mimi nawaombeni tu kwamba muwapelekee taarifa TFF, hili swala halikubaliki na hatuwezi kuongozwa na mpira kwa mbinu wanazozitaka Yanga. Haya ni mazoea ambayo Yanga anatuwekea.
Safari kuelekea Mwanza.
Tunaridhika kwa sababu kama sisi tunasubiri kwanza maamuzi ya TFF, si ndio?
Maamuzi ya ligi kuu, mechi imegairishwa mpaka pale watakapotoa tarehe ya mchezo. Uko tayari kusubiri tarehe ya mchezo?
Yani sisi, mimi siko hapa kuisemea klabu ya Simba. Niko hapa kusema kwa nafasi kama mshabiki. Kama klabu ya Simba wana confirmed, wanakubali kwamba wanataka watafuata utaratibu ambao umewekwa, sisi tuko tayari kama mashabiki. Mpira sisi tunajua na Yanga haiwezi kutufundisha chochote. Sisi ndio watu wa kimataifa. Tuko sasa hivi robo finali, wao wako nyumbani mama. Hata yani hawawezi kutuambia hata iwe robo finali ya makande, lakini sisi tupo, si ndio? Na wao wapo. Kwa mimi naomba TFF wafanye maamuzi yenye heshima.